Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024, juma la tatu la kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Sale, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 17, na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 20. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alianza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mfano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine ikaanguka kwenye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio kusikilizia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale waliomzunguka na wale tenashara walimuuliza habari ya ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, bali wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, na wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi ulipanda hilo neno. Hawa ndiyo waliokanda njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara uja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika hawa ndio waliopandwa penye miamba, ambao kwamba wakisha kusikia lile neno mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio waliopandwa kwenye miiba, ni watu walisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa kwenye udongo ulio mzuri, ni wale wasikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, moja 30, moja 60 na moja 100. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo Bwana, neno la Mungu linatualika kulipa neno lake mazingira mazuri ili liweze kuzaa matunda maishani mwetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatufikishia ujumbe huu kupitia mfano wa mpanzi. Yeye mwenyewe ndiye mpanzi ambaye hupanda neno lake mioyoni mwetu kila tunapolisoma na kulisikia.
Shughuli inakuja pale katika mazingira ambapo neno hili hupandwa. Sisi ndiyo mahali mbegu hii inapopandwa, na Kristo angependa tuzae matunda, yaani tuliamini neno lake, na kwa kuliamini tuliishi na ituletee matunda ambayo ni utimilifu wa ahadi zake mintarafu uzima wa milele. Leo anatupa mifano minne ya mazingira ambako mbegu za mpanzi zilianguka, akiashiria aina nne za watu wanaomsikiliza na kupokea neno lake. Tukumbuke kuwa Kristo mwenyewe ni neno wa Mungu. Rejea Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea. Ndugu zangu katika Kristo Bwana, sehemu ya kwanza, mbegu ilidondoka njiani. Mbegu zilizoanguka kando ya njia hazikuweza kuota, ndege walikuja na kuzila. Kristo anasema huu mfano wa watu ambao baada ya kupokea neno lake huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa moyoni mwao ili lisizae matunda. Hawa hudanganywa na shetani kama ilivyokuwa kwa Hawa. Neno likisema A, shetani unongoneza B. Kwa mfano, wasikiapo kuhusu msamaha wa Mungu, Ibilisi unongoneza kuwa dhambi zao ni kubwa mno, haziwezi kusamehewa. Hivyo wapendwa, yatupasa kujitahidi kushika neno la Mungu na kuliamini kama lilivyo bila kulichakachua, tusije tukanyang'anywa na madanganyo ya Ibilisi. Kwa kawaida imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Rejea waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Tunaposikia mambo yaliyo kinyume na neno la Kristo, imani yetu hupigwa vita hata kuisha. Lazima tujenge tabia si ya kusoma tu neno la Mungu, bali kuirudia na kuitafakari mara nyingi kadiri iwezekanavyo. Kristo alimshinda Ibilisi kwa kutumia neno la Mungu kila aliposhawishiwa, yaani alipoambiwa yaliyo kinyume na neno la Mungu, aliyakataa kwa kunukuu neno la Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Tunapokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, tunakuwa na nguvu ya kujua yaliyo kinyume na neno hilo, na tutafahamu namna ya kumpinga shetani kwa neno hilo, huku tukilitunza ndani mwetu ili tuweze kuzaa matunda ipasavyo. Sehemu ya pili ni miamba. Mbegu zilizopandwa kwenye miamba ziliota kwa shida, lakini kwa sababu mizizi kushindwa kwenda ndani zaidi, ijapo misukosuko na dhiki, mimea hiyo haiwezi kuzaa ipasavyo. Kwa kawaida mmea umeota na mizizi yake iko juu juu, upepo na maji vyaweza kuing'oa. Huu ni mfano wa watu wanaolipokea neno la Mungu kwa furaha, lakini hudumu nalo muda mchache na kuliacha wakutanapo na dhiki au udhia. Mara nyingi kwa kukosa saburi, yaani subira na uvumilivu, tunashindwa kuzaa matunda maradufu. Majaribu hutikisa imani yetu juu ya neno la Mungu. Kwa mfano, tumesikia mara kadhaa kwamba Mungu ni upendo na mwenye huruma. Rejea waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 8. Mungu tuwazia mema. Yeremia sura ya 29 aya ya kwanza. Na kama ambavyo mwanamke hawezi kumsahau mwanaye, zaidi sana Mungu hawezi kutusahau sisi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya ya 15. Ukweli huu ambao ni neno la Mungu huwa matatani pale tunapokutana na magumu, majaribu, magonjwa na mateso. Tunajiuliza, Mungu yuko wapi? Je, haoni? Uko wapi upendo wake katika mateso haya? Ndugu zangu, yatupasa kuliamini neno la Mungu hata wakati ambapo mazingira Na macho ya watu wengine hutuambia tofauti. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu litadumu. Rejea Injili ya Marko sura ya 13 aya 31. Neno la Mungu litatimiza mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 11. Hivyo wapendwa, dhiki, majaribu, mateso hayawezi yakawa makubwa zaidi kuliko neno la Mungu. Usiamini dhiki zaidi ya neno la Mungu, na wala usifikiri mateso yako ni makubwa kuliko neno la Mungu. Dumu katika neno, nawe utayaona matunda. Ndugu zangu, katika sehemu ya tatu ni miamba. Mbegu zilizoanguka kwenye miamba zilipoota, miiba ilisonga hata zisizae matunda. Huu ni mfano wa watu wanaosikia neno la Mungu na kisha katika harakati za kuliishi hukumbwa na shughuli za dunia na hivyo kushindwa kuliishi, yaani kuzaa matunda. Wapendwa, dunia ni njema, lakini tunapopenda kuwekeza zaidi katika mambo ya hapa duniani kuliko yale ya milele, tunakuwa tumeshindwa mtihani. Hatuwezi kuwekeza zaidi njiani zaidi ya kule tunakoenda. Ndugu yangu, nikupe changamoto. Katika masaa 24 unatumia muda gani kujiandalia maisha ya umilele? Unatumia muda gani kusali na kujifunza neno la Mungu ambalo ni dira ya kukufisha mbinguni? Ni rahisi kwa familia kukaa na kuangalia mpira au tamthilia kwa masaa mawili, lakini vigumu sana hata kusali kwa dakika 15. Hizi ni ishara za kuzama katika mambo ya ulimwengu na hivyo kusababisha neno la Mungu kushindwa kuzaa matunda ndani yetu. Katika sehemu ya nne ni udongo mzuri. Mbegu zilizoanguka katika udongo mzuri zilizaa matunda. Huu ni mfano wa wale wanaosikia neno la Mungu na kuliamini, kulilinda na kujitoa kulifanyia kazi, yaani kuliishi licha ya changamoto wanazoweza kupitia. Ni gharama kuzaa matunda. Kwanza kabisa, udongo mzuri tofauti na mwamba ni ishara ya moyo mnyenyekevu na uliopondeka ambao Bwana daima hataudharau. Kuna wakati hatuko wanyenyekevu kupokea ukweli tunaoambiwa katika mafundisho. Hatutaki kubadilika, kwani tunanufaika na vilema na dhambi tulizonazo. Yatupasa kupokea ukweli japo inauma. Sote tunaalikwa kuwa udongo mzuri kwa kupokea neno la Mungu kwa unyenyekevu na moyo wa toba. Tulilinde neno la Mungu ili shetani asiliibe. Jitahidi sana ndugu yangu, pambana. Unaposikia neno la Mungu, hakikisha unaweka malengo, mikakati na namna ya kulifanyia kazi ili lizae matunda. Usisikilize tu mafundisho na kuyaacha kanisani au mtandaoni. Ukiweza, yaandike na uyaweke katika matendo kadiri unavyoweza. Bila hivyo, hatutapiga hatua yoyote kiroho na hatutazaa matunda. Tulipe neno la Mungu muda, juhudi na rasilimali zetu katika kuliweka katika matendo. Tuwe na kiasi katika mambo ya ulimwengu huu, yasitusaulishe maisha ya umilele. Tujipe muda na fursa za kujiandalia makao ya milele. Aidha, maisha ya sala, tafakari, sakramenti, matendo ya huruma ni udongo mzuri ambapo neno la Mungu litastawi katika maisha yetu na kuzaa matunda maradufu. Tafakari imeletwa kwenu na mimi Frateli Avitus Bigirwamungu kutoka Jimbo Katoliki la Bunda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.